Asante sana Simon Patrick, mkurugenzi wa sheria wa klabu yetu Young Africans. Umedadavua vema na naamini kabisa ndugu zangu waandishi wa habari mmepata kuelewa ugeni huu mzito ambao tumeupokea leo hii hapa makao makuu ya klabu Young Africans. Na ukitamka Yanga mbele ongezea mabingwa mara 30 wa ligi. Ugeni huu umetoka Congo na ni club kubwa, one of the best club in Africa, TP Englebert Mazembe. Wamekuja hapa Jangwani, makao makuu ya Yanga, kuja kujifunza kuhusu transformation ya club ya Young Africans. Wametoka Congo, unaweza kuimagine umbali huo wote wamesafiri na wakiongozwa na CEO wao mzee wetu Kitenge kuja kuchota maarifa ya klabu ya Young Africans. Imewezekana vipi kwa kipindi kifupi Young Africans imetransform kuja kuwa timu tishio barani Afrika? Kama Mazembe anakuja kujifunza hapa Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans, wanakuja kujifunza hapa kwa kichwa chetu ambao tuko nacho Engineer Hersi Said, wanakuja kujifunza hapa kwa Excom members ambao tuko nao. Watu wapo mtaa tu wa pili hapo wanakuwa wazito kusogea hapa. Inapoelekea sasa hivi tutawafuata na bakora, kwa sababu kawaida ya elimu ni kushare maarifa. Simon, kama watu wanatoka mbali, Mazembe na ukubwa wake, mataji waliobeba, they are confident kupanda ndege kuja Dar es Salaam kuchota maarifa ya klabu ya Young Africans. Mwezaje kuifanya klabu ikatulia, klabu ikawa na engagement nzuri ya wanachama, wanachama wakawa wanalipa ada zao? Mmewezaje kuwa mnasecure deals mbalimbali za sponsorship nyingi tunapata? Ukiangalia ukuta wetu umechafuka sponsor sasa hivi. Yanga imewezaje ndani ya kipindi kifupi inacheza fainali ya CAF Confederation? Yanga imewezaje kipindi kifupi inafanya vizuri michuano ya Afrika? Mmewezaje kucontain best players wengi barani Afrika ambao club kubwa zinawania? Atakuja kuambia Mr. Kitenge wakati fulani Yanga na TP tulikuwa tunamgombea hivi kidogo Musonda tukapita naye. Yanga imewezaje kuwa club tishio namna hiyo? Wametoka mbali kuja kupata hayo majibu hapa mahala ambako Young Africans ipo, hapa ambako rais wetu Engineer Hersi Said yupo. Sasa watu kama wako mtaa wa pili wanakuwa jeuri. Tumewaambia kwa maneno, njooni mjifunze, hawataki. Kinachofuatia ni bakora. Tutatoka hapa tuwachukue waje hapa kilazima tuwafundishe, ili sasa nchi yetu iwe tusambaze maarifa kwa kiasi kikubwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kaiwekeni vizuri kabisa hii kwamba tumepokea ugeni mzito. Mnaweza mkaniambia nyie mara ya mwisho lini mnaona TP Mazembe wakija kwa ajili ya administration? Mara nyingi wanakujaga hapa kwa ajili ya mbungi, kinapigwa wanaondoka, either wafunge timu ya Tanzania au wafungwe wao. Lakini this time around wamekuja administration peke yao kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli ya kujifunza. Mr. Mtina ananiambia muda na mimi nishanogewa tena, lakini hakuna namna. Nichukue fursa hii bana kumkaribisha sasa mtendaji mkuu wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, ambaye atakuja kumkaribisha sasa CEO wa TP Englebert Mazembe, alafu tutakwenda kwenye session ya maswali. Mr. Mtine, thank you very much. Mmepata nafasi ya kuuliza maswali, mmekausha. Sasa mkaandike ambayo hayakusemwa, ndipo tutapowa follow kuja kuwaambia. Tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja, na sasa tuchukue fursa hii kuwashukuru sana meza kuu kwa kuweza kushare na sisi muda wenu kwenye hafla hii, na tuwashukuru pia wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao tulikuwa sambamba kwenye tukio hili. Niwaambie shauku ya wengi ni kutaka kujua sasa ratiba nzima ya sherehe za ubingwa wa klabu ya Young Africans ziko vipi. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hii sio siku yake, siku yake inakuja. Nitakuja mwenyekiti hapa nikiwa na suti yangu ya ubingwa, nitakuja kuwapa ratiba kamili. Kwa sasa hivi tuchukue hili ambalo limetukusanyisha na tuwaruhusu meza kuu waende wakaendelee na shughuli nyingine. CEO, thank you very much for your time. You can proceed. Thank you very much. Unaona sana kizungu nacho kimeanza kwenda sambamba na ubingwa eh? Kama confidence imeanza kupanda hivi eh? Mkenge, sasa tunabaki wenyewe. Hawa ni Mazembe. Wewe Mkenge sikiliza. Hawa ni Mazembe hao. Wamekuja kujifunza kwetu. Umeelewa bwana? Nyie mko hapo, nyumba sio ya 13 hapo.
Nisikilize, umemsikia CEO alivyosema, ili uweze kudhibiti Mazembe sio mambo yale, uchukue hivi.
Sawa, lakini wamekuja kujifunza. Nyie endeleeni kubisha, alafu ligi ikianza kama Ufaransa mje mtulaumu.
Sasa kina nani?
Tupige miaka 20 mfululizo mabingwa.
Wewe si unasikia alivyosema?
Unasikia umeona umri wake huo? Na ubingwa wa Yanga, ubingwa wa Yanga umezidi umri huu.
Sana. Yanga ni mwazidi umri.
Wewe umefika 30.
Mimi sina miaka 30 kabla.
Wewe una mingapi? Wewe 2000 wewe.
Huyu jamaa mambo yake huyu.
Hivi 30 rudisha miaka mingapi unamaanisha?
Wewe umekiza sio, mimi ndo nimeondoka na hiyo.
Proper behavior.
Channel ya ndoto yangu.